Unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo, watakuua, watakuua kwa presha. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu, anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie, lakini kama ni mcha Mungu anafaa. Mbili, mchakalikaji ambaye anatafuta msosi, anahangaika, achana na sura. Tatu, mnyenyekevu ambaye ataishi na wewe, atakuheshimu kama mume wake. Mwenye sifa kubwa tatu, huyo ndio binti wa kuoa. Moja, anampenda Mungu, mcha Mungu, mtu wa kiroho, binti wa maombi, ambaye hata wewe unapokoroma form 1, form 2, chenyewe kinainuka kinasema, Bwana mlinde mume wangu, mfunike huko anakokwenda. Yani ni mwana maombi, mtu anayempenda Mungu, huyo ni hazina. Pili, nimesema mfanya kazi, anayefanya kazi, anajituma, anafanya biashara, anashughulika na kilimo, anashughulika na hiki, anashughulika, mikono yake inajishughulisha. Sio wale wanaotembea kama wanadegedege wanakufa kesho, alafu ni warembo. Utaisoma namba. Nikawaambia nyie vijana, nikawaambia niliposema yale nikakuta ule usemi umeenea kwenye mitandao, kila watu wanauposti. Nikasema kuoa mwanamke mzuri ambaye hampendi Mungu, hana maombi, hana nguvu ya Mungu ndani, lakini ni mrembo, nikasema ni sawa na kupanda shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Nikamwambia kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani? Na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati, na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka. Amen. Ndio maana angalia wanaume wote waliooa wanawake wazuri alafu hawana Mungu ndani, ni pressure tupu. Kila message kiingia, nani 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 nani? Ulilima ya nini miwa karibu na shule ya msingi na wewe unatusumbua hapa? Mama anasema, message tu imeingia. Leta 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 leta. Anaisoma message inamwambia kifurushi ulichojiunga kimeisha muda wake. Mke anamuuliza, message Voda. Yani Tigo nao. Anasema basi niunge sasa, niunge, si ulitaka kujua message yana. Yaani paka wakati mwingine unamtukana mpaka baba mama mkwe. Paka unamtukana baba mkwe. Sauti inasikika kwenye simu kama ya mwanaume. Shikamo. Mnaendeleaje? Nani? Wewe malaya mkubwa, unaongea na wake za watu. Alafu baba anajibu kule, unasema? Nasema nini? Wewe ndio malaya wakubwa wewe. Kawewe wa kwako si nini? Ha, mwanangu, nimekukosea nini? Unagundua sorry. Ha, kumbe baba. Oh, samahani. Samahani, si unajua tena baba, nilijua ni wanaume, si nani. Umeshatukana. Wivu. Nikamwambia na nyie wadada, mnatafuta kama mwanaume ka handsome, kako vizuri, kako smart, wakati unajijua kama moyo kako ka plastiki, kama moyo kako kana pressure. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome asiye na Mungu ndani, ambaye hana maombi, hofu ya Mungu haipo, ni kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Ukilima bustani ya mboga karibu na mfuga bata, nini kinatokea? Ile mboga mtakula wengi. Yaani utakuwa unafukuza.
Unafukuza, wameshachuma majani matatu. Unatimua wa huku kule wamechuma majani matatu. Ndio maana mshahara wako sasa hamuhuli peke yako, bata wako wengi. Si ndio maana mume wako anasema nakula bata. Hali bata, bata wanamula yeye. Ndio wanayemtafuna, wanamaliza majani yako. Ndio maana uvioni vitenge, huoni pesa, mshahara akipokea hujui alishika lini, umeisha saa ngapi. Bata wako wengi. Ulianzaje kulima shamba la mboga karibu na mfuga bata? Hey, huyu ndio handsome wangu. Ana Mungu. Ndio maana unaona mume wako password yake ilivyo ngumu ya kwenye simu. Anakoroga kushoto kule. Anayemficha nani?